How do you see? Kitu safi safi, kitu fresh barida msee. Kwanza let me taste first kwanza, unajua.
Churegenje, churegenje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi nani atakula.
Kitu maridadi. Hello guys, welcome back to my YouTube channel msee. Kama kawa is your boy Alvoski msee. Siku hizi nastuanga wasee wanashindangwa, kwani Chude uliamua aje uliachanga ngoma nini? Wasee acha niwaambie kitu moja. Unajua kuna watu wanafikirianga mimi nilikuanga napiganga ngoma ati nategemea ngoma manzi. Mimi sikuanga napiganga ngoma ati kuwe nafanyanga doba. Mimi nilikuwa napiga ngoma kusaidia vijana wa mtaani, vijana wale wanajiita artist wasaidike. Mimi by the way sijai kuanga part of music msee. Let me tell something like that. I have never been in music. Kitu kaa hiyo. Lakini bado ni upiga kusaidia tu wasee nini hivi hivi msee. Lakini acha today msee, welcome kwanza. Acha ni wa welcome to my YouTube channel. I think nikipiga hadi video kai at least mshajua vitu zenye mimi hufanya. Mimi hutamani kupiga ma vlog msee, lakini vlog ya leo nawapigia kwa single room msee. Hata kama msee one day itakuja tu nitawapigia kwa nyumba genje msee. Vlog ya leo nawapigia kwa single room msee, na ya leo nikuonyesha tu venye napika sapa msee. Kama kawa msee, so unajua vitu lazima tufanye ile kitu. Lazima tupike msee, na nilipika jana sikuosha vyombo hapo mkiangalia vyombo zinakaa zimepikiwa already. Nakaa nikaa nimepika lakini sijapika. Nataka niwaonyeshe msee kwanza, acha niwaonyeshe ndio msiseme ati yo, ati Chude huku tuonyeshe ati vyombo ati ni kama ulikuwa ushapika. Sijapika, hizi ni vyombo chafu. Hizi ni vyombo chafu and I need to wash them ndio nianze kupika juu mi by the acha niwaambie kitu moja. Mi by the nakuanga na uvivu ya kuosha vyombo msee nikipika. Naachanga hivyo zinakaa hadi masaa yenye ndapika, hadi kama ndapika next month tena. Hivyo ndakuja kuosha hiyo day msee. Na hiyo ni tabia ya wanaume, sitasema ni tabia yangu solo, hiyo ni tabia ya wanaume. Wanaume na tunakuanga na hiyo tabia, inabidi tuache msee. So nataka nionyeshe nikiosha vyombo mdaga mdaga, vitu zikienda mdaga mdaga hadi nipike. For now acha niwasetie kamenje hapa, I think mtaniona fiti. Ndio msiseme ati yo, ati ulichukua nani akaosha, ati si haikai ni wewe uliosha. Think hapo mnaniona, nataka nioshe vyombo ndo nianze kupika. Hizi vitu ni teketeke buda. Teketeke. Tabia ya kukaa ndio maana ambayo tunatafuta mabibi. The only thing we can do right now is ni kutafuta mabibi. Because we hii mambo kuamuka unaosha vyombo. Lakini bado ni mzuri msee. Kona ni watch msee, koja subscribe for now cause wanasemanga kijana kujituma. Acha nionyeshe. Ende kasumu. By the ndakuwa nawapatia, ndakuwa nawapostia ma vlog msee. Be ready. I'll be posting vlogs msee. Si ati nimepiga sahi ati nipotee forever. Hii sasa ndio game nitakuwa nawafanyia. I'll be posting vlog for you guys. So koja subscribe msee, kaa tuned ready cause ndawatembeza vitu mtaona. Acha nisijichoche sahi, mtaona tu mbele. Mtaona what I bring on the table. Life in a single room.
Churegenje, churegenje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi nani atakula.
Watu walikuwa wanadhani nimeomoka, sijaomoka. Hiyo ndio kweli, real life. What I even do. Kuna watu walikuwa wanadhani nimeomoka, sijaomoka.
Nateseka venye mlikuwa mnataka. I'm suffering the way you wanted. I think imetosha. Msee, alafu hapa sasa nakuanga nimeweka yani tangu wakateni ya kupanguzia maji. Teva, lakini nakuanga background yangu na ni genje. Sasa hapo nimewekelea maji. Hii ni maji. Simwambia nataka kupika ugali, hii imenitosha. Ninja bila kupoteza wakati msee, maji kama kawaida msee ishachemuka. Maji ishachemuka msee, sasa ni kufanya ile kitu sasa. Unga size yake. Oh, ina watu wakiona hii nayo watanipima. Hii nayo watanipima, itagonga headline Atlas. How to survive msee. Hii mtu yote mwenye anataka kusurvive, you have to watch this video. This video is for you guys. How to survive one man army. How to survive. Na ugali msee, mimi nakupikianga ugali shua buda. How to survive. Kwanza hapa nilikuanga na unga ingine imebaki msee, unga kwanza ikiweza mixiwa, kwanza inaweza itisha aje. Unga inafaa inamwagwa hapa. Unajua kuna kuwaste unga. Na hii kuna kuwaste unga. Na kitambo hii unga ilikuanga 90. Kitambo hii unga ilikuwa 90. Sasa hii ukienda kuulizia ni kama utasikia ni kama wanauza plot. Unajua bado hii inakuanga kamata. Inajitanga kamata, kitu ya kushikilia sufuria. Yeah. Kwanga mzuri sana. In short wanauzanga unga ni kama walipandisha juu waligundua hii bado unaweza shikilia sufuria ukipika. Ndio maana walipandisha bei. Kinini dakika sumuni sasa. Mushuku si ati ni kitu nimesema ni kitu iko, ni ushuku walipandisha ati juu. Walijua hii kitu bado inaweza shikilia sufuria, so wanatusaidia ati mara mbili, ati kushiba na bado ku. Lakini hawakujua si wao ndo wanatupikianga, si ndo tunajipikianga na tunacho whatever. Kwanza hiyo kampuni inafaa nitafute juu nimeimarket mse. Initafute nikuwe ambassador. Unajua kwanza kuwa na mtu kaa Chude kuwa ambassador wa nini yako unacheza. Hapo watu wanabuy vitu. Dakika somoni tu ugali ishaiva. Hapa kuna ugali ya mkamba hapa msee. Ugali mzito msee, ugali mzito, ugali ishaivanga. Kufumba na kufungua macho ugali shai. Ni kuifanyia fanyia madhambi tu hapo. Bado hamjaangalia bado, hiyo ni testing buda. Hivyo hivyo sasa. Umesema ugali ikikaa kwa moto sana hiyo ni show. Hiyo ni show off. Ka ugali kasha evenings. Ni kuidondoa sasa. Hivyo sasa. Alafu wasee, najua mnafikiria venye mmeona nimezima gas mnadhani sasa nakula ugali na njaro. Zi, sikuli ugali na njaro msee. Nataka kutoka niende sasa kimboga msee. Kimboga cause nimeangalia hii haiwezi tosha. Hii haiwezi tosha buda. Hii nikisema inatosha hii ni kudanganyana. Hiyo ni kana wapima, hii haiwezi tosha msee na hiyo ugali buda. So acha niende niangalie tu mboga msee cause mimi nakuanga nayo sasa sitakula ati masukuma masukuma. Mimi ni mtu wa kukula vitu kama makienyeji, manyama, mamayai hivi. Lakini masukuma, kitu kaa sukuma, pilipili I don't do cause I have ulcers guys. Na hiyo ulcers msee inaniumizanga msee, nikiweza kula vitu kaa hizo siwezi amka, itakuwa ngumu hadi Ziuma in short. Si ati itakuwa ngumu, ziuma msee. So venye mmeona hiyo nini imepikwa hivyo hiyo ugali, hizo sufuria hadi kesho ndo zioshwe. Na bado ndaonyesha kesho nikiziosha nikipika chakula ya kesho. Kitu kaa hiyo. Sasa acha niendee mboga. Welcome back msee, nishatoka sasa kuwabaia. Leo nimewabaia avocado, kanyama, kanyama, kanyama. Nimewabaia ka 150 hapo hivyo kama kawaida. So unajua mimi ni ule msee kitunguu moja na nyanya. Hii nyanya kobole kobole, alafu mboga ya kienyeji. Si niwaambia mimi kadela, mimi ni kwanga mtu wa kienyeji, sikulangi hizo manene, sikulangi hizo shit zingine. Sasa niwafanyie ile kitu sasa, ni macooking sasa. Sasa niwaonyeshe venye si tu hupika, venye mabacha na hupika. Venye mabacha leo hupika. Kwanza unachukua mafuta, mafuta nilikuwa nimebaki na kidogo msee, lakini iko enough. Kwanza unamwaga hapo kwa studio kwanza. Kwanza una clear kwanza mafuta. Nataka nionyeshe kitu. Hiki kitu naonyesha step by step msee, muone venye chakula inakuanga hatari. Ishakuwa. Alafu ukianza kupika usisahau kuwasha gas. Always put your gas on. So fikia hapa sasa unachukua kitu inaitangwa chumvi sasa. Chumvi unamwaga hapo kwa hiyo mafu. Si njaro. Najua wengi wenu mnadhani ni njaro hapa nawapigia. Si njaro, I'm not doing njaro. Na kitu itakuwa hatari. Kisu inataka kunikata. So nikishachukua hiyo nini, simewambia game ni how to survive as a bachelor. Unakelea hiyo nyama hapo. Unakelea nyama ka jackpot.
Churegenje, churegenje, usijinyime, ati una save, chunga unaweza fikisha mita udedi nani atakula.
Venye kunaenda sasa hapo hivyo, usiseme ati yo ati Alvoski don't take us step by step. Kitu sasa hapo hivyo nizo nyama sasa ziive ive kwanza, unaget? Nyama zikiiva iva radi itakuwa shava. Think some mmeona. Sasa kitu isha nini sasa? Acha niwaonyeshe. Nyama vula vula, niliwapeleka na rada mimi nikianza kupika mimi mambo yangu ni hatari. How can you see? How do you see? Kitu safi safi, kitu fresh barida msee. Huku unapatana wapishi hatari hatari huko, achana na huyo msupa wako mwenye amekaa hapo hivyo. Kuna mwingine hatari huko na ni kijana. Na mboga ishaiva. Msee, unajua mboga ya kienyeji hiyo sitakangi iive sana, ikiiva sana inaidai. Mboga ya kienyeji haifai kuiva sana. Na ikiiva sana ni show off bado, na si unajua. Acha niwekee nini hapa. Ikiiva sana ni show off. Juu haifai kuiva sana. Anything inafanyika na haifai kufanyika sana, hiyo ni show off. That's doing show off. Kwanza let me taste first kwanza, unajua. Kitu maridadi. Kitu fresh barida. Unajua mimi naangalianga hivi ni kama mimi hadi ushukungi ni kama nishaisomea kupika. Sijaipika chakula ikaonja funny hadi. Sijaipika chakula ikaonja funny. Sijaipika chakula yani in short ikaonja shit. Nasikia wanasemanga shit. And the food is ready. Cheki vitu vula. Chakula Mboga. Mboga vula. Avocado vula. Ugali vula. Kila kitu ni vula msee, cheki. Tupatane kesho msee, acha sasa nikule sasa, niko kidale mbaya. Bye.